Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inavutia, inanoga kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana upinzani mkali. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, unao nafasi ya kwenda eneo la komenti na kutuambia kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa fahamu msimamo ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 8. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Ihefu Football Club kutokea Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 15 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania, ambapo JKT wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons. Prisons kutokea Mbeya wapo katika nafasi ya 9, ambapo Prisons tunafahamu wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Wanamangush Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 5. Na top 4 ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Kino Boys KMC kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Mnyama Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba amecheza mechi 13, ameshinda mechi 9, amedraw mechi 3, amepoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga mabao 29 naye kuruhusu mabao 14 akiwa na alama 30 katika nafasi ya 3. Klabu ya pili ni Azam Football Club wanalambalamba kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 10, wametoa sare michezo miwili, wamepoteza michezo miwili, wamefunga mabao 36 na kuruhusu mabao 11. Azam wana alama 32 katika nafasi ya pili. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi wa kombe hili Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi. Kumbuka Yanga wamecheza mechi 14, katika mechi 14 hizi wameshinda mechi 12, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans amefunga mabao 34 na kuruhusu mabao 7 akiwa na alama 37 katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo huo ndiyo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024.